Ni Mkapa, tuko na mashabiki wa klabu ya Yanga wamekuja kufurahia na kusherekea siku ya mwananchi, lakini huyu kila Yanga inapocheza hapa, iwe mechi ya kirafiki iwe Champions League, lazima atie timu. Inakuwaje mzee wangu?
Eh bwana, nikisema moyo huu ndo kufanya mwaka jana na mwaka huu nikija tena nikileta Masante Mede kuona Yanga, nikileta makali kama ya zamani yamezidi mwaka huu.
Hayo makali naona umemleta Skudu Makudubela, umemleta Mbappe wa Kongo. Una nini la kuzungumza katika usajili huu?
Ujue sisi kazi yetu yani ni kuwakomesha watu kwenye jezi, kwenye mpira. Ndio nikisema jezi nyeusi ndio kufanya Yanga ni ushindi, ukiwa lete bulubulu. Nikileta Masante Mede Simba nakiponua na maisha.
Simba bwana wametoa jezi. Kwanza umeziona?
Sasa ndio nikugusa Simba, jezi ya Simba. Jezi ya Simba imefeli maisha. Kama ulivyofeli Msimbazi unakifuga njiwa, ndio umefeli kwenye jezi. Kwa sababu nikiona logo hii na michoro michoro, jezi nyekundu ipo, kama nikibisha ilete jezi ya Simba uone.
Kwa amekopi na kupesti kwa Azam na Yanga.
Sisi ndo wakali, na wakali hawa ndo kufanya leo siku kilele cha wananchi, yani tukutane kwa Mkapa Stadium tuonyeshe vitu.
Skudu Makudubela, mwamba huyo kutoka South Africa, mtu wa vitu vingi sana. Watu wanasema kama mmepigwa vile.
Wewe mwandishi unazungumzia mapiano, unazungumzia singenge ya Harmonize, unazungumzia Wasafi.
Nazungumzia mapiano.
Mapiano. Sasa ili tusiongee mengi sana leo, mapiano utakuja kuyaona kwa Mkapa, kwa sababu tunataka tuone mpira unikichezewa kama unavyokuchezewa ubwabwa kuvilinga vilinga.
Watu wanasema Mayele hayupo tena Yanga na wamefurahi kusikia Mayele hayupo. Wana nini la kuambia?
Lakini nirudi kwenye hali uhalisia wa kawaida, maisha yetu ya Mtanzania. Mayele yupo na Mayele ndo surprise ya kilele cha wananchi kuanzia na 2023, 2024, umeelewa? Kwa ndo maisha ambayo tunaishi nayo, lakini surprise ya Mayele ni leo stadium kwa Mkapa, utamuona Mayele.